Mheshimiwa mbunge, mimi nikupongeze sana, nikupongeze sana kwa kuendelea kuibua miradi mbalimbali ukishirikiana na uongozi wa wilaya. Mheshimiwa mkuu wa wilaya pamoja na timu yako yote. Nimekuja hapa kwa ajili ya kukagua na kulijionea eneo la ujenzi wa stendi hapa Mkuranga. Na mimi niwapongeze kwa hatua ambazo tayari mmechukua wilaya kwa kuandaa eneo, lakini pia niwapongeze kwa kuendelea kuwahamasisha wananchi kupokea miradi ya maendeleo.
Asante. Thank you. Thank you. Asante. Asante sana.
Na kwa kuwa tayari mmekwisha jipanga, Mheshimiwa mkuu wa wilaya, na mimi natoa maelekezo hapa hapa, katibu mkuu ofisi ya Rais TAMISEMI kuhakikisha unaharakisha mchakato wa kuleta fedha za ujenzi wa stendi ya kusini hapa Mkuranga.
Ndio. Ndio.
Maelekezo yangu Mheshimiwa mbunge kama ulivyoniomba, maelekezo yangu Mheshimiwa mkuu wa wilaya kama mlivyoniomba, katibu mkuu TAMISEMI uharakishe mchakato wa ujenzi wa stendi ya kwenda kusini ambayo itajengwa hapa hapa Mkuranga.
Ndio. Asante sana.
Kwa hiyo niwaombe muendelee kufuatilia michakato hii, na kwa kuwa wasaidizi wangu wapo hapa hapa, ninawaelekeza mchakato huu uharakishwe ili ujenzi wa stendi hii uanze mara moja.
Asante. Ndio. Samia Bus Terminal.
Mnaita?
Samia Bus Terminal.
Na kwa kuwa tayari jina mmelichagua Samia Bus Terminal, tutamshirikisha na kupeleka mawazo haya kwa Mheshimiwa Rais ili aweze kuridhia stendi hii itakapokamilika iitwe Samia Bus Terminal Mkuranga.
Ndio.
Lakini pamoja na hilo, Mheshimiwa mbunge, idadi ya watu eneo hili kama ambavyo umesema ni karibu watu 195,000.
Ndio.
Ni dhahiri kabisa eneo hili la Mkuranga eneo hili la Mwandege mna uhitaji wa kupata kituo cha afya. Ile nimelipokea.
Thank you.
Na kwa kuwa tuko katika mchakato wa kutafuta fedha za ujenzi wa vituo vya ziada, ninakuagiza wasaidizi wangu ambao tumeongozana hapa siku ya leo kuhakikisha kwamba katika maeneo ya kipaumbele Mkuranga kiwepo, iwe ni sehemu ya kipaumbele na kituo cha afya kijengwe hapa hapa Mwandege kama ambavyo mmeomba. Mheshimiwa mbunge, kule ndani ulinieleza mengi, hasa kwa sababu ya nyongeza na idadi ya watu. Ndugu zangu hapa eneo la Mkuranga tumeambiwa kuna idadi ya watu karibu 618,000. Ukaniambia unaomba fedha za ukarabati na fedha za kutanua hospitali yetu ya wilaya ili iwe ya kisasa zaidi na kuongeza vifaa vya kutosha.
Ndio.
Mheshimiwa mbunge, ombi hili nimelipokea kwa kuwa wewe ni mchapakazi hasa, na mimi naamini wanamkuranga hawatakutupa.
Thank you. Ndio.
Na jitihada hizi tunazozifanya ni kwa sababu ya maombi yako ambayo wewe umeniletea. Uliniletea huko nyuma na leo umeniambia unataka fedha za ukarabati wa hospitali ya wilaya ili tuweze kuitanua, tuongeze vifaa vya kutosha. Na mimi nimeridhia. Hapa hapa ninamwagiza katibu mkuu TAMISEMI, ikifika leo saa 12 milioni 900 iingie kwenye akaunti yenu kwa ajili ya ujenzi na ukarabati mkubwa wa hospitali ya wilaya hapa Mkuranga.
Thank you.
Ikifika saa 12, katibu wangu yuko wapi?
Ndio.
Katibu wangu yuko wapi?
Kazi maalum.
Haya, maafisa wangu wa TAMISEMI wako wapi? Mkurugenzi yuko wapi? Mwambie katibu mkuu TAMISEMI kwa maombi haya ambayo mheshimiwa mbunge amenipatia, ambayo nimewasilisha kwa Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, kwa mapenzi ambayo rais wetu Dr.
Ndio.
Samia Suluhu Hassan alionayo kwa mkoa wa Pwani na hasa hapa Mkuranga, ninamwagiza katibu mkuu kufika leo saa 12, saa ngapi sasa hivi?
Ndio. Sasa hivi ni saa 8, saa 9 tayari.
Saa 9.
Ndio.
Kufika saa 12 leo, shilingi milioni 900 ulioniomba iwe imeingia katika hospitali ya wilaya Mkuranga kwa ajili ya ukarabati mkubwa wa hospitali yetu ya wilaya. Na tutaendelea kukuangalia Mheshimiwa mbunge ili tuweze kuboresha zaidi.
Asante sana.
Hii ni kutokana na idadi ya watu ambao Mkuranga wameongezeka.
Thank you.
Tutajitahidi.
Asante sana.
Kutakuwa na magari ambayo tutayapokea, na eneo la kuleta magari hiyo pia Mkuranga muiongeze kwenye orodha ya kuleta magari ya afya kwa ajili ya kuhudumia wagonjwa.
Thank you. Ya wagonjwa. Asante sana.
Nadhani mkurugenzi umenisikia, yaandike haya. Pamoja na vile vifaa vingine tutazungumza kuona ni namna gani tunaweza kuwasaidia wananchi wetu wa Mkuranga. Nakushukuru sana Mheshimiwa Mbunge. Lakini mmeleta maombi pia ya zahanati katika kata gani? Kata ya Tandani, Tambani. Hili pia nimelipokea. Mkurugenzi uliandike tuweze kuona ni namna gani tutaweza kujenga zahanati hapo Tambani kama ambavyo Mheshimiwa Mbunge umeniomba. Kuhusu hili la watumishi nimelipokea Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, nitakwenda kulifanyia kazi ili tuweze kuona ni namna gani tunaweta msawazo wa watumishi katika eneo letu hili la Mkuranga kama ambavyo umeomba. Kuhusu la barabara Mheshimiwa Mbunge nimelipokea. Na dhamira yetu sisi kupitia mradi huu wa mwendo kasi mchakato wake uweze kuharakishwa haraka ili uweze kufika Mkuranga. Kwa hiyo hili nimelipokea, tutakwenda kukaa na wenzangu, tutakwenda kulijadili na kuweza kuona ni namna gani tutakamilisha mradi huu wa mwendo kasi mpaka Mkuranga mjini.
Thank you.
Awamu ya 6. Mimi ninaamini hakuna jambo linaloshindikana kama tunaamua.
Ndio.
Hakuna jambo nchi hii linaloshindikana kama tunaamua. Kwa hiyo nimekwisha waambia wenzangu wajipange hasa. Kwa kuwa tuna ile awamu ya 6 ya utekelezaji wa mradi huu wa mwendo kasi, tutahakikisha mradi huu unakwenda kwa haraka. Tunapokwenda kujenga mradi huu, Mheshimiwa Mbunge, nikuthibitishie, maana yake hata barabara zitakwenda sambamba kwa pamoja.
Thank you.
Kwa hiyo nikupongeze kwa maombi haya, endelea kuwapigania wananchi wa Mkuranga. Na hili la kuhusu TARURA kuongeza fedha nimelipokea, tutakwenda kulijadili kwa pamoja mimi na wenzangu tutakapoingia kule TARURA ili kuweza kuona ni namna gani tunaongeza fedha hapa Mkuranga kutoka bilioni 3 pengine tusogee mbele kidogo ili tuweze kukarabati na kujenga barabara zilizopo katika eneo letu hili la Mkuranga. Nimelipokea Mheshimiwa Mbunge, nitakwenda kulifanyia kazi.
Ujue nini? Kuna stori mpya mjini. Iko hivi. Juzi Musa kaweka kachota. Joni naye juzi kati kaweka kachota. Halima naye nimeambiwa jana tu kaweka kachota. Hata huyo jirani yako huyo naye kaweka kachota. Kila mtu anaweka na kuchota. Unangoja nini? Ndiyo, habari ya mjini ni Chota Mapene. Kila mtu anashiriki kwa buku na anachota mapene. Kushiriki ni rahisi sana. Cha kufanya kama wewe ni mtumiaji wa Tigo Pesa, M-Pesa, T-Pesa, Halo Pesa, Z Pesa pamoja na Airtel Money, ingia kwenye menyu yako ya malipo, andika namba ya kampuni 553111. Kumbukumbu namba ni 255 au andika neno Global. Weka kiasi ambacho ni shilingi 1000. Weka namba yako ya siri, thibitisha na uweze kuchota mapene pamoja na zawadi. Hii ndiyo Chota Mapene. Kushiriki ni kuanzia umri wa miaka 18 au zaidi. Vigezo na masharti kuzingatiwa.